Walio na theolojia safi wapo, viongozi tunao. Changamoto tulio nayo Afrika, bado tuna washiriki wengi ambao bado wana udumavu wa kiroho, ambao kama wasingekuwa na udumavu wamekomaa, kwa wingi wa washiriki tuliokuwa nao, tusingesikia hata siku moja kilio cha pesa. Kwa hiyo changamoto tulio nayo Afrika ni pesa, sio human resource. Watu wako wengi, wataalamu tunao wa kutosha, na tumepanga vizuri. Akizeeka huyu kuna mwingine. Mzee Bina amestaafu, mwanataaluma wa habari ambaye tulijivunia Tanzania kuwa mkurugenzi kwa miaka kadhaa katika division, akiwakilisha dunia katika ukanda huu wa dunia. Anastaafu, anapumzika kwake Arusha, anaacha vijana. Wako akina Ungane, wako akina Mlozi, wako akina Soka, wako akina Tulia kwa Yesu, Izungo kijana wangu na wengine. Hata katibu mkuu wa Union naye ni mwanahabari. Pia alikuwa communication director kabla ya sisi hapa, waandishi wa habari. Kwa hiyo tumepanga vizuri kwamba huyu akitoka kiongozi, huyu akitoka kuna viongozi wengine. Mhazini huyu akistaafu kuna mwingine. Hatuna kilio kiasi hicho. Kanisa Tanzania limekomaa kwa taaluma. Jamani, limekomaa kwa taaluma. Changamoto ni pesa, na pesa si kwamba hatujui kuzitumia. Atanasi huyu ni mhasibu mmoja wa wahasibu wanaojua, hawana swali. Mzee wangu hapa, Mzee Manongi, ndio wenyewe mtaalamu anayefahamika, ametumiwa na kanisa la dunia katika JICAS kama mkaguzi wa kanisa wa ulimwengu. Halafu tatuambia tunataka mzungu wa wapi? Shida ni washiriki waliodumaa ambao hawajui wajibu wao, kwamba ili kanisa liende na kazi ya Mungu iende inahitaji vitu viwili. Inahitaji watu waliojitoa wakfu na pesa. Watu waliojitoa wakfu, lakini kitu cha pili pesa. Na pesa inatoka kwa washiriki wachapakazi, na walipochapa kazi wakapata zaka na sadaka. Kwa hiyo kilio changu na ombi langu kwamba kanisa sasa, kwa vile tumekomaa kwa mambo ya taaluma, tukomae katika mambo ya kiroho. Washiriki wote tufanye kazi siku sita, na siku ya saba tuje kanisani na zaka na sadaka, na tuje hivyo 100%, tutashangaza dunia. Basi hizi ndizo salamu zangu za asubuhi, na Bwana awabariki. Tuendelee na mkutano wetu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.